Ambaye leo tunafanya kumbukizi yake ana nafasi ya pekee sana katika kuwaunganisha Watanzania katika dini zao mbalimbali. Tanzania ni nchi ambayo ukitoka nje ya nchi kila mmoja anakuuliza, hivi kuna amani? Kwa sababu anajua kuna Waislamu na kuna Wakristo. Na katika nchi palipo na Waislamu na Wakristo kwa kawaida kuna choko choko, au unakosea. Ya pili wataendelea mbele zaidi, hivi asilimia zikoje? Lakini hiyo ni secondary. Cha kwanza, je, kuna amani? Rais Mwinyi na baadaye Mheshimiwa marehemu Magufuli ana nafasi ya pekee sana katika kutupatia amani kwa kuunganisha madhehebu ya dini. Ni rais ambaye alikuwa hana uoga kwenda kuomba Mungu, iwe kwenye msikiti. Kwa bahati mbaya kwenye msikiti kidogo kuna protokali ngumu ya kuingia ndani kwa hiyo kuomba nao, lakini kila iliporuhusika alishiriki kwenye ibada na Waislamu. Kwa Wakristo Magufuli alikuwa hana wa kumzuia. Akiamua leo anakwenda kanisa fulani, alikuwa anatembea na anaingia bila hata tangazo. Ni kitu ambacho tusipokitambua kwamba ni msingi mkubwa sana wa amani ya Watanzania, tutafanya makosa makubwa sana. Ni rais ambayo alijitosa akaenda mbele zaidi katika ibada ya iliyokuwa ya kanisa Katoliki bila kibali cha Waislamu, alichangisha fedha kwa ajili ya kusaidia kujenga msikiti. Sasa mnakumbuka maneno yalizuka, tangu lini wanaitwa nani wale wasio Waislamu wanaitwaje? Tangu lini kafiri amemchangia Muislamu? Lakini yaliisha kimya kimya kwa sababu ya msimamo wake thabiti. Huyu ni kiongozi, kwa sababu uongozi kazi ya kwanza ni kuunganisha wananchi katika taifa bila kujali yale yanayowatenganisha. Mwenyezi Mungu ni moja. Tunatofautiana kwa vitabu vya dini, lakini Mwenyezi Mungu ni moja. Hakuna dini inayofundisha tuue, hakuna dini inayofundisha iba, hakuna dini inayofundisha uzini. Kwa hiyo tunatofautiana kwa namna vitabu vya dini vilivyokuja kwetu na vikatuelekeza namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Magufuli ana nafasi ya pekee na tunahitaji kumkumbuka katika hilo kwa nafasi ya pekee sana. Sasa kwa sababu ni siku ya kumbukizi, naomba kwanza nipeleke salamu zetu za siku ya leo kwa mama yetu, Mama Jane Magufuli, kwa sababu kila inapotajwa habari ya msiba, nina hakika popote alipo, anapotusikiliza, moyo wake ni wa kwanza kudunda kwa uchungu. Kwa hiyo mama, tunakuletea pole. Tunajua kwa kutaja hivi jina la aliyekuwa mpendwa wako sana na watoto wako, nina hakika tunatonesha moyo wako kwa kilichotokea mwaka mmoja uliopita. Utuvumilie, lakini kwa sababu tunampenda sana baba yetu. Lakini katika nafasi hiyo hiyo naomba pia nimpelekee mama yetu, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu na yeye ni mfiwa. Baada ya familia, yeye ni mfiwa nambari moja, kwa sababu zilizoelezwa na watangulizi. Alikuwa makamu wa rais, ghafla ameingia awamu ya pili, tukio limetokea, na yeye ndiye anapaswa kushughulika sasa na taifa kwa mujibu wa katiba yetu. Na naomba tutambue kwa mujibu wa katiba yetu, nitalirudia kidogo hilo baadaye kidogo. Kwa hiyo Mama Samia, tunakupa pole sana, lakini hili pia linikumbushe uchungu mkubwa kidogo nilioupata, na labda serikali kwenye hili mtusikilize. Serikali mmetunyima Watanzania nafasi ya kumwombea baba yetu tunayempenda kwa Mwenyezi Mungu katika kipindi kigumu cha maisha yake alipokuwa anaumwa, kwa kutuficha taarifa. Msiogope nikitamka hivi, kama nitakamatwa nitakamatwa mimi, lakini msiogope. Serikali ni ya kwetu. Lakini ni kweli Wakristo, sina hakika sana kwa Waislamu. Wakristo, kama kuna wakati tunatakiwa kumwombea mtu ni wakati wa mwisho wa maisha yake, anapokuwa kitandani dakika zake za mwisho. Tunakuja kuambiwa amefariki, lakini tunajua kwamba alikuwa anaumwa kwa siku kadhaa kabla ya pale, na kile ndio kipindi tulitakiwa tujulishwe huyu ambaye alipenda madhehebu ya dini, kila siku ya Mungu alienda kanisani au msikitini. Kwa nini unawanyima Watanzania hao fursa na nafasi ya kuwaombea kwa kadiri ya imani zao? Kwa hiyo hii iwe ni fundisho, imetokea, hatuwezi kurudisha nyuma, lakini tunaomba serikali muwe makini, hamwezi kuhodhi imani ya binadamu. Hata kama ni kiongozi ana imani, ana wafuasi na ana vitu ambavyo vinatakiwa viende kwa mujibu wa imani yake. Kama aliweza kwenda Jumapili zote kanisani, aliwafuata Waislamu wakati wa sasa hawa Waislamu na Wakristo walishindwa nini kurudisha shukrani? Kama alichangia msikiti, wangelitaka kumwombea sana siku anaugua, Mwenyezi Mungu aweze kuongeza maisha yake. Hatuwezi kuingilia ya Mungu, lakini ndio jukumu tulilopewa na vitabu vyetu vya dini kwamba tuombeane. Sasa hiyo iwe ni kama fundisho tu, lakini nawapongeza Watanzania kwa jinsi walivyoonyesha upendo wao. Kilichotokea wakati wote wa maombolezo ya kitaifa, iwe Zanzibar, iwe mikoa ile aliko mwili wake ulikopelekwa, Watanzania walishikamana kama sisimizi, walionyesha upendo wao. Na kwa kila mtu aliyekuwa ananiambia alikuwa na maadui wengi, nilikuwa namwambia hebu fungua TV yako, zile clips za TV zilizorekodi umati wa watu katika vituo vyote ambavyo mwili wake ulipita. Sisi ni binadamu, mengine tunayajifunza pale yanapotokea. Unapoona mamilioni ya watu wanakuja kwako, ujue kulikuwa na kitu, usitafute zaidi ya pale. Kama una moyo mkuu, kama una moyo unaofunguka kwa jicho la imani, na mimi naamini Watanzania wana mioyo inafunguka kwa jicho la imani, ulipaswa kujua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Mheshimiwa Profesa, jana tumeongea sana, usikasirike nikirudia hapa pia. Na baba yangu amenichokoza zaidi hapa kwa pepa yake nzuri sana, lakini nadhani imetambua kile nilichosema jana. Vyuo vikuu viwe chemchemi ya machapisho. Nikimuuliza dokta, hivi wangapi wanajua hiyo pepa yako? Hata uwepo wake tu, wangapi?
Na bahati mbaya amezungumzia sana akaelekea kwenye mrengo wa chama. Na bahati mbaya Dr. Slaa hana chama. Kwa wale ambao hamjui, naomba niiweke clear. Dr. Slaa hana chama tangu tarehe 1 Septemba 2015 nilipojiuzulu katibu mkuu wa Chadema. Mimi siko chama chochote, lakini na niliweka wazi siku ile katika masuala ya taifa, mimi bado Mtanzania na nitatoa sauti na kauli yangu katika masuala yanayohusu taifa langu, na nitafanya hivyo bila uoga wowote, kwa sababu taifa ni letu sote. Sasa Mheshimiwa Profesa, tuna challenge kubwa sana. Dunia ya leo tofauti na dunia ya wakati wetu mimi na wewe na hata profesa wangu. Dunia ya leo ni dunia ya mitandao. Na ninafahamu kwamba hata wanafunzi wangu hawa wengine wanafanya utafiti wao kupitia mitandao. Uongo kweli? Wanafunzi wengi wanatumia mitandao. Sasa mitandao ina sura mbili. Ina sura ya urahisi wa kuleta taarifa, lakini pia ina sura ya kuleta upotoshaji. Vyuo vikuu ni lazima mfanye difference kwa kufanya utafiti wa kisayansi wa kweli na kuutawanya kwa umma ili kuelimisha umma, kwa sababu ndio relevance ya vyuo vikuu inapatikana hapo. Ni taasisi ya utafiti. Profesa wangu makamu mkuu wa chuo, unafahamu wakati IDS ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyokuwa hai. Sina hakika wadogo zangu kama hata kina Msukuma anajua IDS kitu gani leo. Lakini enzi IDS, Institute of Development Studies, ilipokuwa hai, publications zilikuwa zinatoka series karibu kila mwezi, wakishirikisha wataalamu, maprofesa na madaktari, lakini vile vile na kuwashirikisha vijana wanafunzi kwenye utafiti. Taifa zima likapata elimu. Tumepoteza utajiri wa vyuo vyetu kufanya research. Naelewa sababu ziko nyingi, lakini mimi siamini sana katika kutafuta visababu na sababu kuhalalisha kutokufanya vitu. Mimi si muumini sana. Mimi ni muumini wa kutafuta na kujaribu. Tena siku hizi ni rahisi, hata utafiti hamhitaji kufanya publication, kutafuta hela. Chapisha, ingia kwenye mtandao online, chapisha. Haihitaji hata hela siku hizi. Uongo kweli? Mbona mengi ya matusi tunayoingiza kwenye mitandao na inazunguka bure. Kwa nini professional article well researched isiweze kuwafikia watu wengi? Kwa sababu karibu kila mtu, kwa takwimu tulizonazo wa Tanzania takriban milioni 25 wana smartphone. Ukiwafikia Watanzania milioni 25 umefikia the critical mass ambayo unahitaji kuwapelekea information. Sasa hiyo Profesa naiacha kama challenge kwamba chuo kikuu cha St. Augustine, lakini nitoe mwito kwa vyuo vikuu vyote kwa kweli viwe chemchemi ya kuwaelimisha na kuwaunganisha Watanzania. Challenge ya nchi kumeguka kwa kukosa unifying factors. Unifying factor moja ni source of reliable information. Ukikosa reliable information inayo trickle down, ni rahisi sana taifa kumeguka, kwa sababu kila mmoja anapata information kwa namna ambayo inamfikia, na zingine za upotoshaji, Zingine ni za makusudi, zingine ni upotoshaji tu kwa bahati mbaya. Lakini kama tunapata wataalamu na vijana wetu ambao akili bado inachaji vizuri, wanafanya utafiti, zikatoka documents zikaingia kwenye mtandao, badala ya kusoma zile taarifa za ovyo, tutasoma taarifa zenye manufaa kwa taifa. Tunatoa challenge kwa vijana wangu. Sasa sijui hata kwa Magufuli niongee nini. Kwanza niseme kwamba Magufuli kwa bahati mbaya au nzuri tumekaa naye bungeni miaka 15. Na kwa bahati mbaya au nzuri, labda kutokana na historia yangu na kanisa, na Magufuli pia na historia yake kwa kiasi fulani na kanisa, alikuwa akipenda sana kuniita baba askofu. Mpaka siku ya mwisho anazidiwa na ugonjwa, tulipowasiliana bado ananiita baba askofu. Sasa sijui alikuwa ananitakia mema, sijui namna gani, lakini kwa bahati mbaya nilipofika nilikuwa siwezi tena kwenda kuvaa kofia, babangu anaelewa. Lakini vile vile labda nitoe mfano, kwa sababu tunapozungumza tunu za Magufuli si rahisi sana kupata mifano hai ya kumweleza Magufuli. Mimi nimeteuliwa kuwa balozi tarehe 23 Novemba 2017 nikiwa Canada kwa mambo yangu tu, kama nilivyoambia taifa wakati ule, ninaondoka nchini tarehe 1 Septemba 2015. Kwa hiyo 2017 kwa Canada ilikuwa majira ya kama saa 4 hivi, tunaachana Tanzania na Canada kwa takriban